Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anamtaka kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuheshimu kile anachosema kwamba ni makubaliano waliotia saini katika muungano wao wa kisiasa ambao ulisambaratika wa NASA, ambapo ilitarajiwa kwamba Raila angemuunga mkono Kalonzo katika uchaguzi mkuu wa Agosti.
Jinamizi la muungano uliosambaratika wa NASA limerejea tena, mara hii kumwandama kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa chama cha ODM Raila Odinga.
This document was a secret document.
Kalonzo sasa akitoa stakabadhi ya makubaliano anayodai kuwa ndio maafikiano kati yake na Raila Odinga, akidai Raila aliahidi kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
The commitments made herein shall bind Principal H, read Raila, and Principal Q, read Kalonzo Musyoka, in both the 2017 and 2022 elections. By this agreement, the parties agree that Principal H will be NASA's presidential nominee and that Principal Q will be his running mate. And then, most importantly, this agreement will remain valid until the 2022 elections, whether or not NASA wins the 2017 presidential elections.
Katika stakabadhi zilizofichuliwa na Kalonzo, sahihi ya Raila Odinga inaonekana ikidhihirika kuwa Raila na Kalonzo walikuwa na mkataba wa siri kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Irreducible minimum ni kwamba my brother Raila Odinga, by honoring this document, will pronounce his brother the flag bearer for Azimio Oka.
Japo tetesi za Kalonzo kwamba Raila anafaa kuheshimu mkataba huo, alihusika kwenye mchakato wa kuvunja muungano wa NASA.
And please remember, this particular one has no reference to the main NASA deal. I see your point. I actually see your point now, the reference to NASA deal. And NASA, of course, is dead, but this is a matter between two principles, Principle Q and Principle H.
Na japo Rais Uhuru Kenyatta ametangaza msimamo wake kuwa atamuunga mkono Raila Odinga, Kalonzo anatumai kuwa ataongoza mazungumzo kati yake na Raila Odinga ili apate fursa ya kupeperusha bendera ya muungano utakaobuniwa kati yake na Raila.
The position I take is that of the party, but President Uhuru Kenyatta is within his rights to support. But of course, I don't know why you say I relying. It's not, I think you overdo it, Dave, that I'm over-relying. I'm not over-relying. We just negotiating going forward. And I'm quite sure President Uhuru will also be at liberty to change his mind. Please.
Ilivyo sasa, upande wa Azimio la Umoja unaonekana kuwafikia kuwa Raila ndiye mgombea wa kiti cha urais na mgombea mwenza akitarajiwa kutoka eneo la Mlima Kenya. Iwapo hatua ya Kalonzo ni mojawapo ya mbinu ya kuvutia kwake na hatimaye kutengewa nafasi ya kuwa mgombea mwenza katika muungano mkubwa kati ya Azimio la Umoja na One Kenya Alliance. Jeff Kirui, KTN News.
Haya, mtazamaji, tukiachana na hayo, serikali imefanya mkataba na chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na taasisi nyinginezo.